Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kuwa na watu maarufu, aidha maarufu kwa maana wasanii au viongozi wa siasa, wafanyabiashara wakubwa, lakini yale mahusiano yao na ukaribu wao walishindwa kujua vitu vya msingi vya kuzingatia. Matokeo yake kwanza hayakuwafaidisha, yakawa tu mahusiano ya fashion, kwamba anajuana na mtu, anatuma picha, anafahamiana naye, anatuonyesha namba zake na message anavyochati. Lakini wengine waliishia pabaya kwa sababu waliharibu mahusiano yao na watu. Sasa viko vitu ambavyo unatakiwa uzingatie wakati wote unapokuwa karibu na mtu maarufu kwenye maisha yako. Yako mambo matano ambayo unatakiwa uzingatie, ambapo mambo haya ndio watu wengi wameyakosea. Matokeo yake yale mahusiano badala ya kuwa ni baraka kwenye maisha yao yakageuka yakawa ni laana na uharibifu wa baadaye. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba usitumie jina lake bila ridhaa yake. Usitumie jina la mtu maarufu bila ridhaa yake. Inawezekana ni mtu wako wa karibu sana. Inawezekana watu wanajua unahusiana naye, ni mtu ambaye mnafahamiana, lakini hata siku moja usije ukaenda mahali ukatumia jina lake kuomba kitu, kutaka kitu au kupata favor bila kumshirikisha au bila kumwambia. Akigundua atakuona ni mtu ambaye ni tapeli, atakuwa ni mtu ambaye hauaminiki. Kumbuka, jina ni asset, jina ni bidhaa, jina ni utajiri. Utakapotumia jina lake, inawezekana mara ya kwanza ikafanikiwa ukapata unachotaka. Inawezekana ukafanya hiki, ukampigia mtu simu kwa kujua kwamba uko naye karibu na anajua ukaribu wenu, akakuheshimu akafanya. Siku atakutana na yule mtu afu atamwambia. Wengine wamefikia mpaka hatua anaomba hela au anaomba kazi sijui kwa kutumia jina la yule mtu maarufu. Ni kweli unaweza ukafanikiwa, lakini siku akigundua atakuweka katika kundi la watu ambao hawezi kuamini. Kwa hiyo siku zote jizuie kutumia jina lake kwa faida zako binafsi bila kumuhusisha. Ni hatari na inaweza kukusababisha utoke kabisa kwenye ramani za mahusiano na huyo mtu. Cha pili, usivujishe udhaifu wake. Unapopata fursa za kukaa na mtu maarufu, kitu kimojawapo cha hatari sana ambacho utakutana nacho ni kumfahamu madhaifu yake ambayo zamani kabla hujawa karibu naye hukuwa unamfahamu nayo. Hawa watu maarufu wanapotokea kwa nje wanaonekana kama ni watu wako perfect. Wanaonekana ni watu ambao hawana udhaifu, watu ambao wamejitosheleza, watu ambao ni strong kwenye maisha yao. Lakini utakapowakaribia utagundua kwamba ni wanadamu tu kama wanadamu wengine. Wana madhaifu wengine kwenye fedha, wengine wana madhaifu kwenye mahusiano, unakuta labda kwenye ndoa zao, wengine wana madhaifu kwenye kazi zao, wengine wana madhaifu mengi tu ambao utayagundua kadri unavyokuwa, utagundua kumbe wanakuwa na hasira, wengine pengine wanatukana, wengine yani hivyo vitu vinatokea. Sasa hivyo vitu unapokuwa karibu naye utavijua. Sasa naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unapoyajua yale madhaifu, it's a privilege given by you because you have been allowed to be close to that person. Ni faida ulioipata kwa ridhaa ya huyo mtu kukuruhusu kuyajua aina fulani ya maisha yake ambayo watu wengine hawayajui. Sasa usiyatumie vibaya na wala usivujishe kwa sababu yote ile, kwa sababu ni imani amekupatia. Mtu maarufu anapokuonyesha upande wake ambao angeweza kukuficha ni kwa sababu amekuamini. Akikuamini, rudisha imani pia. Na hii huwaga na washauri watu, hata kama mmegombana, hata kama mmetofautiana, hata kama mmeachana kwa wakati huu, si kitu sahihi sana kuvujisha udhaifu wa mtu ambao alikuonyesha wakati huo kwa sababu alikuamini. Mtunzie hiyo heshima. Ni faida kubwa sana kwako, kwa sababu kumbuka kanuni, ukipanda kuvujisha udhaifu wake, kuna siku na wewe utakuja kutokea hicho kitu kwenye maisha yako na hautakifurahia, kwa sababu utajisikia vibaya, utajilaumu na utaanza kuchukia kuweka watu karibu. Kuna watu ambao wamesababisha watu maarufu wasitake kuwa na watu karibu, kwa sababu walipoweka watu karibu walivujisha madhaifu yao ambao baadaye yaliwagharimu. Jambo la tatu, usimlemee kwa kumtwisha kila tatizo ulilonao. Ni kweli mtu maarufu anaweza akawa na pesa, ana cheo, ana access, anaweza kukusaidia. Jizuie kumwomba kila msaada. Ushauri wangu ni kwamba muombe msaada kwenye mambo ambayo ni strategic. Mambo strategic ni yale ambayo either wewe huwezi kuyafanya na hakuna mtu mwingine anaweza kuyafanya isipokuwa huyo mtu, au ni yale ambayo akikufanyia yatakupeleka hatua nyingine ya ziada. Usimfanye mtu maarufu au kiongozi au mtu yote maarufu kuwa ni mtu wa kumwomba zile basic needs. Chakula kila siku namuomba, ada kila siku namuomba, kodi kila siku namuomba. Ukiwa mtu wa namna hiyo ataanza kukuweka mbali, kwa sababu kumbuka kuna wengi kama wa namna hiyo ambao wanamuomba. Kwa hiyo mfanye awe ni mtu strategic. Yaani siku akiona simu yako au akiona unamuomba kitu, kichwa chake na akili yake imwambie kama huyu ameomba hichi kitu, Ina maana kweli anahitaji msaada. Kwa sababu sio kila unayokutana naye mtu maarufu unayekuwa karibu naye tafsiri yake tu unamuomba msaada kila saa. Hapana, jiepushe kuwa mzigo. Asianze kukuona mzigo, atakukimbia, atakufungia mlango. Wako watu wengi ambao wamepoteza hizo fursa kwa sababu alipokutana naye tu anachukua ile msemo wa Kiswahili kwamba ukimwona mfalme maliza matatizo yako yote. Sasa siku akianza kukuona wewe ni mtu ambaye unamtafuta kwa ajili ya matatizo, kila kitu, shida za kila siku, atakuweka kwenye kundi la wale wengine, alafu mwisho wa siku hautakuwa na thamani kwake. Epuka hii tabia. Tabia nne, usizungumze taarifa zake binafsi ili kuonyesha kwamba unamfahamu. Unajua hii ni jaribu ambalo wote tunalipitia. Kuna wakati unapokuwa na mtu maarufu uko naye karibu, unataka waonyeshe wengine kwamba huyu ni mtu wako wa karibu sana. Matokeo yake unafanya nini? Unaanza kuzungumza taarifa zake binafsi ambazo kwenye public hazijulikani, ili wathibitishie watu kwamba unamjua huyo mtu. Kwa unaanza kusema, huyu mimi nafahamu bana hadi nyumbani kwake. Mama yake sana anakaa kule kijiji fulani kule Migombani sio nini. Huyu bwana nafahamu bana, mimi hata akaunti zake nazijua. Hata ukiniuliza shilingi ngapi anazo namjua. Unakuta hivyo. Wakati mwingine unakuta anavujisha mazungumzo, anaonyesha watu, unaona tulikuwa tuna chat hivi. Wengine wanawekaga mpaka kwenye status, wengine mpaka anatuma kwenye social media, anaonyesha alivyokuwa ana chat naye. Ni hatari sana hicho kitu. Akiona mtu maarufu yote, akiona wewe ni mtu ambaye unataka kuwaonyesha na kuwathibitishia watu kwamba unamjua kwa kuvujisha taarifa zake na habari zake ambazo asingependa zijulikane, ataanza kukuweka mbali. Hakuna faida yote. You don't have to prove to anyone that you are very close to this person. Unachotakiwa kujua ni kwamba tunza ule ukaribu wako. Kwa taarifa yako, akiwa comfortable kwamba amekuambia taarifa zako kadhaa na hajawahi kuzisikia mahali pengine wala kuziona zikiwa shared mahali pengine, atakupa access zaidi ya ndani. Lakini akigundua tu alikwambia kitu afu ghafla akakisikia mahali au kasema mahali akagundua, ataanza kukunyima access. Ndio unakuta mtu anasema, yaani bwana, zamani tulikuwa karibu sana lakini siku hizi sijui kwa nini ameniweka mbali sana. Jichunguze, inawezekana kuna kitu ulikifanya ambacho kimfanya akutengenezee barrier, akujengee ukuta. Cha mwisho, tabia mwisho ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana unapokuwa na mtu maarufu karibu yako, msome hisia zake ili usimuongezee stress zaidi. Msome hisia zake. Unajua mtoto anapokuwa maarufu manake ana access na watu wengi sana, na anapata changamoto nyingi, anapata mambo mengi na mizigo katika akili yake ni mingi sana. Sasa moja ya kosa ambalo watu wengi wanalifanya, unakuta mtu yuko na karibu na mtu maarufu lakini hajawahi kumsoma hisia zake. Naposema kumsoma hisia zake, mjue kipindi gani anakuwa yuko down, kipindi gani hana furaha, kipindi gani ana huzuni, kipindi gani ana mawazo mengi, ili wewe usigeuke kuwa mzigo wa ziada kwenye maisha yake. Ukiwa namna hiyo ataanza kukukimbia. Unatakiwa kama ukiwa karibu na mtu maarufu, yeye anapokuwa kwenye stress, wewe ni sehemu ya solution, wewe ni sehemu ya relief. Yaani akiongea na wewe au mkiwa pamoja inamsababisha apate haueni ya zile changamoto zake. Lakini usipomsoma ukagundua ana matatizo, alafu na wewe ukamuongezea matatizo, mwisho wa siku atagundua wewe kumbe ni sababu yeye kuendelea kuwa na stress, kwa ataanza kukuwekea distance. Na hii itakupunguzia nafasi anayokupa. Kwa ataanza kutokushirikisha baadhi ya vitu, ataanza pia kukukwepa anapokuwa kwenye hali fulani ya maisha yake. Sijajua katika haya mambo matano ambayo nimeyazungumza, unafikiri watu wengi sana wanakosea katika jambo lipi, au ni experience ipi umewahi kuipata ukaona kabisa hii kuna mtu alikosea katika mambo tumezungumza? Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi. See you at the top.